Karibu sana ndani ya Ayo TV. Mimi naitwa Pasco Mwakioma na leo niko na rubani Brian Wamala ambaye ni rubani kutokea shirika la ndege la Air Tanzania. Nitapenda leo tujifunze baadhi ya vitu kupitia safari yake ya maisha, lakini mpaka ya kufikia kupewa dhamana ya kuweza kuendesha au kuongoza ndege ambazo kwa namna moja ama nyingine tunajua zinabeba watu wengi na ndio usafiri ambao wanasema ndio usafiri wa kuaminika zaidi. Brian, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana Pascal.
Kwa mtu ambaye ndo anakuona mara ya kwanza leo au umekusikia, ningependa kuifahamu historia yako kwa ufupi. Umezaliwa wapi? Umekulia wapi?
Okay, kwa majina naitwa Brian Moses Wamala, kijana wa Kitanzania mwenye umri miaka 35. Nimezaliwa Dar es Salaam hapa hapa pale Muhimbili. Nimekulia Kijitonyama. Baada ya hapo of course nimesoma shule tofauti tofauti, lakini nimemaliza elimu yangu ya msingi Arusha, shule inaitwa Naasha, na baada ya hapo nikamaliza elimu yangu ya form 4 Moshi, shule inaitwa Northern Highlands. Baada ya hapo nikapata nafasi ya kuingia kidato cha tano, lakini of course sikupendelea kuendelea because sikuona maana ya kuendelea na sikuona umuhimu wake katika kipindi hicho. Na of course mzazi wa Kiafrika wa Kitanzania anaweza sielewe, lakini niliweza kumshawishi nikaenda chuo moja kwa moja.
Baada ya kumaliza form 4.
Yes, baada ya form 4. Na of course haikuwa chuo cha ndege kipindi hicho, ilikuwa ni degree. Tuliingia makubaliano fulani kuhusu nisome nini ili yaweze kunisaidia kitu fulani, na basi nikasoma chuo diploma, nikamaliza, nikaweza kuanza mafunzo ya urubani, nikabidi nifanye degree tena ya software engineering, nikamaliza na nikamalizia leseni yangu ya mwisho ya urubani ambayo ikaniwezesha sasa kuweza kuingia kwenye tasnia nzima ya masuala ya urubani. Yes.
Dream ya kuendesha ya kuwa rubani, unajua watu tukiwa tunakuwa kuna vitu ambavyo ukiambiwa unataka kuja kuwa nani, utasema nataka kuja kuwa rubani, daktari, ambazo automatically zinaonekana ni kozi ngumu sana ambazo watu wengi kuweza kuzifikia hizo ndoto inakuwaga wengi wanaishia huko, hawajafikia kule walikokuwa wamelenga wakiwa wadogo sana sana. Akifika kidato cha 6 au form 4 tu ile kwenye kombi pale, mtu anaanza kubadilisha malengo.
Ndio.
Ah, sasa hivi hata nikiwa polisi naweza nikasurvive, au nikiwa mwalimu naweza nikasurvive.
Ni kweli.
Wewe ndoto hiyo ulikuwa nayo tangia huko mdogo au basi ilikuja tu baadaye?
Nilianza mimi kwanza nilitamani sana kuwa polisi kama ulivyosema. Tunapenda, unajua tulipokuwa watoto tunapenda kuangalia movie za kipolisi, FBI, CIA, unatamani ile tasnia. Lakini baadaye unakuja kurealize kwamba hichi kitu siwezi because kuna mambo ya kuuana, bastola, bunduki nini sana. Unasema hapana, hicho kitu sikipendelei zaidi. Unakuta unahama tena unaamua kama zamani kwa watoto wanapenda sana kuogelea. Kuna sema mimi nataka niwe zima moto kwa sababu napenda kucheza na maji sana yani. Vile vile sasa ukianza kuona watu wanaungua, mambo ya uokozi na nini, kaona jambo hili si la kwangu. Lakini nakumbuka mwaka 1998 kwa mara ya kwanza napanda ndege, na family member wangu mmoja alikuwa ni rubani wa kipindi hicho. Basi akanikaribisha kule kwa chumba cha marubani kule. Yaani mimi mwenyewe macho yangu yani kama alifunga mara tatu, naweza nikasema. Na watu wanasema I don't believe in love at first sight, lakini that was my first love nilivyoiona mara ya kwanza tu. Na since then nilikuwa nikipita kwenye njia hizo hizo. Mimi mama yangu amekuja kuonyesha picha baadaye, picha nimevaa nguo za flying, matoi yangu mengi baadaye kwa ni mambo ya flying, flying, ndege ndege. Na basi nikaamini kwamba, nadhani na yeye pia aliamini kwamba basi hii ndo njia sahihi ya mwanangu anataka kuchokifanya. Ndio ikaanzia hapo ya.
Ukaanzia ndo ndoto ya kuja kuwa rubani.
Ndoto ikaanzia urubani hapo.
Kwa hiyo ni baada tu ya kushawishiwa kuingia kwenye ndege.
Yes.
Vipi support ya wazazi?
At first of course mzazi wa Kiafrika yoyote anaona kwamba urubani ni kazi yenye riski sana. Alafu kuzingatia kuwa mtoto wa kipekee, mama ilimtisha sana hilo swala kwamba da, mtoto mmoja huyu huyu, alafu tena masuala ya ndege.
Ndege tena.
Alafu mimi kipindi hicho nilikuwa napenda sana kuangalia angalia hizi video za ajali ajali za ndege kujifunza. Yeye haelewi kama najifunza, anaona kama like mbona unajitia nuksi. Kwa hiyo hakusupport mwanzo. Lakini niliweza kumshawishi kutokana na nilitia jitihada mwenyewe zangu binafsi. Kila ninachokisoma, mambo ninayosoma, vitu nilikuwa nanunua, nilianza mambo yangu ya simulator, kama unafahamu simulator hizi za ndege, nilikuwa nazo nyumbani za kila aina. Na hata nilipoenda kuajiriwa kwa mara ya kwanza baada ya kumaliza degree yangu, hata bosi wangu pia aliniajiri kipindi kile, aliona kabisa huyu mtu akili yake yote ipo kwenye ndege. Kwa hiyo akabidi kumshawishi mzazi, mzazi naye akasema basi kwa tufanye hili jambo. Na naamini that step ndio lead mpaka leo niko hapa because of the initiative niliyoamua kuichukua na discipline na ile Na ari ya kuwa na kufanya kile jambo. Yes.
Vipi upande wa ugumu wa masomo ya urubani? Maana watu wengi pia nadhani ndoto waga zinakimbia ukiachia mbali labda cost au nini, lakini masomo yenyewe yakoje?
Masomo ni very basic. Unajua urubani, watu wanafikiri kwamba unafanya vitu vingi, unasoma vingi. Yes, kuna vitu vya kusoma vingi, lakini ni basic stuff because dunia imebadilika. Zamani masuala ya urubani ilikuwa unasoma vitu ambavyo ndege yenyewe kwanza ilikuwa ni complicated. Siku hizi ndege imerahisishwa mambo mengi. Kwa unajifunza basics na katika ile tuseme training yako nzima na unafanya vitu vile vile, unavirudia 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 mpaka unaanza kuvielewa kwamba okay, mtu anafikiri ni mahesabu labda mambo kama sijui algebra sijui nini. Hapana, simple basic mathematics, jiografia, because unatoka sehemu moja kwenda nyingine. Mambo ya kama physics, ndege inarukaje. Lakini mimi nasema inaweza vikawa vigumu kama huna passion hicho kitu, lakini ukiwa na passion hakuna kigumu. Kwa hiyo nikasema kwamba kimasomo basic, very basic, very basic. Yeah.
Na vipi kwenye upande wa masuala ya ada? Mtoto wa maskini wa kawaida anaweza akamudu?
Okay, mimi na marafiki zangu wengi ambao sisemi kwamba ni matajiri na sisemi ni hali ya chini, lakini ni ile risk ambao wao walichukua, wazazi wao walichukua. Kuna watu ambao wanaweka bondi viwanja vyao, wanaweka bondi nyumba zao, wanaweka bondi magari yao. Kama mtu anaweza kugharamia gari yako ama nyumba, possibly unaweza, because benki zinatoa mikopo hizo mambo. Unaweka bond na set bond. Kikubwa ni kwamba tanguliza Mwenyezi Mungu uweze kumaliza na uweze kupata kazi. Because mtihani pia unakuja sasa pale umemaliza masomo alafu ajira hakuna. Na nasema kila siku kwamba always fanya research, fanya tafiti zako. Usiingie jambo fulani ukalifanya just because umeona mwingine alifanya. Fanya because unaamini wewe pia ukilifanya itakusaidia katika kuweza kukamilisha kile unachotaka kukifanya.
Kwa hiyo kuna possibility pia mtu anaweza akasomea urubani akamaliza na akakosa kazi.
Nakosa kazi.
Na wapo.
Na wapo.
Unaweza ukanihadisia labda stress yake inakuwaje kwa mtu ambaye anaweza akawa ametumia gharama na effort kubwa kuhakikisha anasoma na amaliza, especially kwenye kozi kama ya kwenu.
Okay, mfano mzuri nitakwambia, zamani kulikuwa kuna makampuni yanatoa scholarships. Lakini sasa ikaja kurealize kwamba kampuni inagharamia kumsomesha mtu kuanzia leseni ya kwanza. Anafika leseni ya pili anafeli. Na sio kama ametaka kufeli. Anything can happen. Maisha hayo hujui kesho yako.
Kesho inatokea nini?
Kwa hiyo umefika nusu umefeli, kampuni imeweka pesa pale, haina return yake na hakuna yote ulichoweka pale. Wewe binafsi mzazi unaumia, umesave pesa nyingi, ni pesa nyingi, sio chini ya milioni 200. Umesave ili kuweza kuinvest kwa kijana. Alafu bahati mbaya umemaliza shule, umerudi hakuna ajira. Because kuna gap kati ya kumaliza shule na kupata kazi. Zamani ilikuwa kuna gap kubwa sana because ya masaa. Insurance inataka masaa kiasi fulani mtu apate kazi. Sasa huyu mtoto ametoka na masaa 250, insurance inataka masaa 1000 au masaa 750, anatoa ya wapi? Kwa unakuta mtu umekaa unasota, unakimbia, unakitafuta mtu huyu, jamani turuke wote tufanye hichi, unaungaunga mpaka yapofika 1000. Sasa unajua okay, I am stable. Lakini before that it is stressful. Very stressful.
Kwa hiyo mnaambia ni almost milioni 200 mtu kusoma urubani mpaka anamaliza.
Yes. Mpaka namaliza.
Kwa hiyo stress yake mpaka mtu uje alafu ukose kazi inakuwa ni issue kubwa. Mtu anaweza akaamua kujitundika kama ana roho nyepesi.
Na ni kweli, ni kweli.
Changamoto ni ipi ambayo mnakutana nayo? Tukianzia kwenye upande wa kusoma.
Kwenye kusoma kama nilivyosema mwanzoni pale, kwanza uwe na passion. Yaani usipokuwa na passion utaona kila kitu ni kigumu. Cha pili, naweza nikasema maeneo tena kujifunza. Training institutes ziko sehemu tofauti tofauti. Kama hujafanya tafiti zako unasoma kusoma wapi, inakuwa stressful because program ya miezi 6, miezi 7 inachukua miaka 2. That means ni kitu ambacho kubudget kwa urefu huo. Kwa hiyo unashangaa unaambia bwana saa hizi uwanja vimefungwa sababu ya barafu, snow. Wewe utategemea kwamba miezi 6 umemaliza shule, lakini hali ya hewa imeingia katikati, huwezi tena kusoma kwa miezi 6 mingine. That means hiyo extra cost unaingia hapo tayari ni stress kwako. Yes. Kwa hiyo kwa mwanafunzi nasema changamoto kubwa ni time frame na chuo unachokisoma.
Wakati unasoma ushaikutana na kipingamizi kiasi ambacho ukatamani hata ubadilishe kozi ukafanya mambo mengine?
Hapana. Nimshukuru Mungu sijawahi, because ni kitu ambacho nimetamani kufanya kuanzia siku ya kwanza. Kwa hiyo nimeweza kutia nguvu, ilifika kipindi mimi mwenyewe nikajinyima hata kula ili niweze kuinvest, at least niweze kununua hata hizo simulators, zile vi computer za kufanyia, yani nilihakikisha kwamba nafanya lifanya vyote vitakavyowezekana ili niweze kuachieve hicho nachokifanya.
Siku ya kwanza ndo unaingia kwenye chuma, umeshapewa leseni, unaruhusiwa kuendesha Ndege kutoka hapa labda kwenda sehemu yoyote ile ambayo tuseme tayari wewe uko pale mbele, uko kwenye control.
Yeah.
Unaweza kunihadisia ilikuwaje?
Kwanza unakuwa na wasiwasi kwanza. Maana unaanza kama first officer. Yani first officer unakuwa rubani msaidizi. Wote ni marubani na captain. Lakini kwa mara ya kwanza unapewa mamlaka sasa kwamba na wewe pia ni part ya timu itakayorusha au kuwasafirisha abiria hao kutoka sehemu moja hadi nyingine. Ukiangalia wale abiria wanavyoingia kwenye ndege unasema, ah, hivi kweli ndo leo inaanza, siku ndo imeanza hivi. Lakini cha mwanzo ni kile take off na landing ile ya kwanza ambayo naamini hakuna rubani yoyote anasahau. Unakumbuka mpaka saa. Mimi nimeanza kazi miaka 10 iliyopita. Nakumbuka kabisa siku ya kwanza ilikuwaje, how it feels, naona kama ni jana. But it is an amazing feeling. Safi kabisa. Yeah.
Kunakuwa kuna uoga kwamba ndege inaweza lolote linaweza ikatokea.
Ah, hapana, unakuwa huwazi hivyo vitu sasa hivi. Sasa hivi unachowaza wewe ni kwamba siamini nimefika hapa. Kwa hiyo unataka kuprove kwa mzazi, unataka kuprove kwa wenzako kwamba I made it. Kwa unakuwa na energy, yani ni energy ambayo huwezi kuielezea. Yes.
Ushai kuwaza kwamba wewe ni rubani na unatakiwa uongoze ndege, lakini ukisikia kama ndege inapotea hewani kama hizo za Malaysia au wapi, kwa experience yako waga unadhani ni nini kinasababisha yale mazingira? Kama ndege kupotea au kwenda kuanguka sehemu fulani, watu hawaonekani mwezi, miezi, kama ile nadhani ilitokea Colombia ile.
Yeah. Yes, kuna ile ya ni Malaysia nafikiri. Yes, China,
Kuna Malaysia na kuna ile ya Colombia ile ambayo iliangukia kwenye kisiwa.
baharini, yes.
Yes.
Unajua ukishaamini kwamba ndege imetengenezwa na binadamu, kuna hitilafu, kuna kasoro. Kwa hiyo wote linapotokea jambo, hatuombei litokee, lakini yanatokea. Of course kibinadamu utakuwa na wasiwasi kwamba tunaomba Mungu leo ninapoanza kazi yangu niende salama, nirudi salama. Lakini linapotokea jambo la kibinadamu huna namna. Lakini ndio maana tunakuwa trained kwamba we make sure we try our best to be professionals. Yani tunakuwa katika hali ya juu ya utendaji wetu wa kazi. Kuanzia safety ya hiyo ndege, documentation zake tunaziangalia ziko sawa, mambo ya uzito, mafuta, tuna make sure mpaka ndege inaondoka pale kila kitu kiko sawa. Lakini kuna vitu ambavyo hutoviona, kuna vitu ambavyo ni engineer anaviona, screws za ndani kwenye ndege kule, ile miunganiko ya vitu na vitu huwezi kuviona wewe. Lakini all in all tunaombea kwamba safari ianze salama na imalize salama.
Kuwa rubani wa shirika la ndege la Air Tanzania, ndoto yako ndio imefika mwisho
Okay. Ukisema shirika la ndege ya Tanzania ni shirika la taifa.
la taifa?
I feel proud na nafurahi kuweza kuwa part ya familia ya Watanzania wenzangu na kuwa mzalendo kwenye shirika langu. Nimefika mwisho, sio kusema nimefika mwisho, because hakuna binadamu anayefikia mwisho. Unafika sehemu unatamani uendelee zaidi, uendelee zaidi, uendelee zaidi. Kwa hiyo hapana, sio mwisho. Sio mwisho, sijafika mwisho bado. Nina kiu cha kuendelea. Sijajua Mungu amenipangia nini mbele, lakini nina mengi ambayo ningetamani kufanya zaidi hapo.
Labda mimi kuna siku nilikuwa napita kwenye mitandao nikaona wewe ni mmoja wa watu ambao ulikuwa una support kwamba mtoto ili mambo mengi yaende lazima kichapo kitumike. Na nikaona pia posti yako nyingine ukiwa unasifia kwamba kila mzazi anafurahi kuona mtoto wake amefanikiwa, ukiwa uko nadhani na mama yako kwenye ndege.
Yes.
Unaweza ukaniambia kichapo kilitumika kiasi gani kuhakikisha wewe unafikia ndoto zako?
Da. Hiyo bwana, hiyo. Nasema sometimes unapigwa mpaka unahisi umekuwa adopted. Yaani mimi nilikuwa napigwa na kweli, yaani unaanza kumuuliza like, kweli mama umenizaa kweli kwa hili jambo kweli?
Unahisi huyu sio ndugu, sio mamangu nini?
Ndio unapigwa mpaka na jirani anaingilia kati kwamba da mama Brian hebu muache kidogo basi. Lakini it all goes back kwa mtoto mwenyewe. Unaweza ukapiga mtu, unaweza ukapiga mpaka utaka kuua. Lakini je, wewe unamfundisha vipi huyo mtoto? Unajua kuna kupigwa kuonewa, kuna kupigwa kumnyanyasa, kuna kupigwa kumfundisha. Naposema kupiga mtu sio kupiga mtu ngumi kwa maana unamfundisha, hapana. Mwambie na kuchapa leo kwa sababu umefanya 1 2 3 ili kesho ajue kwamba kumbe nikifanya hivi nitachapwa, kwa sitafanya. Mimi upande wangu mimi naamini nisingepigwa leo, probably nisingekuwa hapa. Maana nilikuwa ni mtundu kupita kiasi. Yes. Kwa naamini 100% usimnyime mtoto kiboko. Usimnyime. Yes.
Mchape hata kama kidogo.
Chapa. Chapa kidogo, finya kidogo.
Lakini siku hizi tuna mashirika yanayotetea, hawataki kuona watoto wanapigwa. Hata kwenye baadhi ya taasisi ukienda watu wanakuambia mtoto hatakiwi kupigwa.
Sikatai wao umeangalia kwa jicho gani. Sisi Kiafrika tulipigwa.
Sisemi kwamba just because tumepigwa basi na wengine wapigwe, lakini ni unapiga kwa namna gani, kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
So unapiga, unampiga mtu, unamvunja miguu, ni mwanao wewe, ni binadamu pia. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Nikasema kwamba kwa nini umpige mtu mpaka unataka kumvunja miguu? Because unamletea ulemavu, lakini mpige kwa wastani kwamba unamfundisha. Yes.
Na labda issue nyingine ambayo nilikuwa napenda kujua kwenye masuala haya ya malezi, unahisi vijana wengi wanafeli wapi kufikia ndoto zao? Sio lazima tuwe urubani, yani ndoto yake wengi wanaishi wapi, vitu gani vinawafelisha?
Okay. Naweza nikasema kwamba cha kwanza kabisa ni marafiki. Kuna kitu inaitwa peer pressure. Tunajaribu vitu, tunataka ku cope up na society, tunataka ku blend in na watu. Nataka watu fulani wanione na mimi nimo na mimi naweza. Yaani kwamba nimetoka, nimeenda sehemu, nataka na wao pia wanione mimi ni mtu wa aina fulani na fulani. Mimi niliacha, nakumbuka mimi nimeacha pombe miaka 4 iliyopita. Why? Because niliona kwangu mimi haina manufaa yote. Nafanya because nataka nikikaa sehemu na washikaji na mimi pia naonekana like, na mimi mjanja, nimekaa na washikaji.
Okay.
Lakini kwenye safari hiyo hiyo I lost friends nilipoacha, lakini haikusababishi wewe kuacha ndoto yako. Again, discipline. Discipline ni kitu cha muhimu sana. Sala kitu cha muhimu sana. Attitude yako, because unafanya jambo unahisi huonekani, lakini hujui anayekuona leo hii kesho yake unamhitaji kwa namna gani. Namna kitu itakuwa kibaya kama ujutie kwamba da, ningejua nisingefanya hichi. Kwa hiyo peer pressure is really bad. Mbili, wazazi pia wanachangia. Wazazi ambao wanavunja ndoto za wazazi wao, za watoto wao, kwamba hichi kitu fulani, hichi kitu huwezi bwana hichi. Mzazi tayari kishamjengea picha mwanae kile ambacho anataka yeye angefanya. Kwa hiyo anamjengea maisha yake yeye mzazi, amwekee mtoto kwamba mimi ningetamani kuwa na ofisi yangu kubwa, lakini sababu sijapata mimi, nataka mwanangu yeye ana ofisi, lakini mtoto pia ana ndoto zake. Kwa hiyo sasa usipompa ile support na yeye anaona like, sasa hata mzazi wangu mimi ambao ni kanizaa hanisupport na hili jambo, kwa nini nilifanye? Umeona? Tatu, yeye mwenyewe. Je, una nia? Je, do you have ile ari ya kufanya unachokitaka? Umefanya research ya kutosha kwamba hichi ninachokifanya kitanisaidia maishani? Watu wengine wanaamini kwenye bahati nasibu kwamba na mimi nitafanya hichi, ikitokea poa, lisipotokea poa. Kuna mwingine hana option hiyo, mwingine ni kwamba lazima litokee. Kwa hiyo hiyo vitatu naamini kwamba vinachangia watu wengi kutokufanikiwa.
Watu wengi kutofikia.
Yes.
Wewe kabla ya kufikia kwenye hichi ambacho tunasema ni ndoto yako ulikuwa unatamani kukifanya, ushajishughulisha na nini hapo kabla ya hapo?
Yeah. Okay, kwanza kabisa nilikuwa mimi nilichosomea kabisa chuo ni software engineering. Nilikuwa programmer. Tengeneza software, natengeneza websites, natengeneza graphic designing and all this stuff. Nikamaliza pale nikafungua studio ya muziki. Nilikuwa napiga vyombo, nilikuwa napiga kinanda, nilikuwa napiga filimbi. Baada ya hapo studio ilikaa kama miaka 3. Nikafanya fanya nyimbo na watu tofauti tofauti Nigeria, hapa Kenya. Baada ya hapo nikaanza mapenzi na picha. Kwa nikajikuta sasa na invest a lot of my time kwenye kupiga picha na videography. Na ndipo hapo sasa nilipoanza kublend ninachokifanya na picha. Ndio maana sasa nikaanza tena sasa, okay, you know what? Kwa nini sitengeneze documentary tofauti tofauti? Watu wanakaa wana interview kama hivi tulivyokaa mimi na wewe hapa Pascal. What if I do it kwenye ndege? Nimekaa na abiria napiga naye story kwamba bwana, umeonaje Tanzania? Umekuja hapa kwa utalii, umeona vitu gani umevutiwa zaidi? Kwa ni njia ya kuitangaza nchi yako, the same time napenda videos, the same time nafanya kitu ninachokipenda. Kwa hiyo nimeweza ku cooperate vyote in one, ambapo mpaka sasa hivi nimeweza kustick navyo.
Nachokipenda.
Yes.
Na kwenye muziki ushaifanya labda nyimbo ipi ambayo tunaifahamu au haikutokeaga bahati ya kufika huko?
Okay, nyimbo yangu ya kwanza kuproduce ilikuwa ni mwaka 2006 nilipomaliza form 4. Ilikuwa nyimbo ya Maunda Zorro, Nataka Niwe Wako.
Nataka niwe wako.
Yes, ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza kabisa.
Ile ulikuwa mkono wako ule?
Yes, chini ya Mapigo. Mapigo ndo alikuwa mwalimu wangu wa muziki kipindi hicho.
Okay.
Lakini sikuweza kukua nje, kuonekana nani aliyefanya ile nyimbo because mzazi wangu alikuwa very against mambo ya muziki muziki. Unajua hata zamani muziki unaonekana uhuni na nini. Nimemaliza form 4, nakumbuka mama yangu alinipiga kofi kwenye gari. Aliniuliza, kwa hiyo mwanangu maliza form 4 unataka kuwa nani? Kama nataka niwe producer. Aliniziba kofi siku, yani sikio sijui siku tatu nne hivi kwa la moto. Kwa hiyo sasa kama kimlio kama kimluzi hivi.
Unasikia tu ile ni.
Kwa hiyo sasa nikawa nafanya vitu chini chini. Kwa hiyo nilifanya nyimbo hiyo hapo. Kuna mkono wangu kwenye nyimbo ile ya Makamua na Chidi Benz. Kuna mkono wangu kule.
Nikatoka pale nikasa nilipofungua studio niko na Lufa na Army Waves, tukafanya nyimbo na Mabeste, nataka niwe nataka nini ile, nataka niwe bubu, Kala Roho, nyimbo kama 4 5 za Mabeste tulifanya. Kuna nyimbo tumefanya na OMG, kuna nyimbo tumefanya na Zaid na Joh Makini. Kwa hiyo zipo couple of songs kama Malaika ambazo nyingine hazikutoka kwa sababu sasa kipindi nafungua studio nikawa nimepata kazi ya Arusha. Kwa hiyo the management ya studio yenyewe ikawa inakufa sasa because mimi ndo mwenyewe niko pale, of course nikisaidiwa na kina Lufa, lakini Lufa pia alikuwa anafanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo haikuwa ina run the way I wanted to run, ikabidi niifunge ndio nika invest everything else kwenye mambo ya cameras na digital contents.
Wakati sasa hivi ukiwa uko kwenye urubani una plan ya kufungua studio kama biashara yako nyingine ya pembeni?
Yaani huwezi amini, ni juzi nimekutana na Baraka Da Prince, nilifanya naye nyimbo pia. Akaniambia, "Da bro, yani you need to come back, you need to come back." Because mimi nilikuwa zaidi kwenye sana mastering na mixing. Akaniambia, "Bwana rudi bwana." Nikamtumia sample ya nyimbo tulifanya kipindi fulani, akaniambia, "Da, hii nyimbo ingetoka hii," alikuwa anafanya na Vanessa. Kwa hiyo I get this request kutoka kwa watu kwamba, "Brian bwana, usifanye jaribu bwana, rudi bwana, tunahitaji touches zako." Nikamwambia like, "No, right now nisha move past that. Labda tu nyumbani niwe na kinanda changu labda because I love the piano. Nicheze tu kinanda, lakini kufanya kazi kama production, I don't think so."